Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Wapendwa, habari ya jioni. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu, na kabla ya kuanza somo la leo jioni, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi kwa kutulinda na kutuongoza tangu asubuhi mpaka wakati wa leo jioni. Tunapiga magoti mbele yako saa hii tukiliitia jina lako takatifu na kuomba ya kwamba Baba uwe pamoja nasi siku ya leo na utupatie Roho wako Mtakatifu akaweza kutuongoza katika kutoa ujumbe huu na kupokea hizi kweli za milele. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina. Wapendwa, tunaanza somo jipya siku ya leo lenye kichwa kinachosema kupambanua ujumbe wa mpepeto wa damu ya Kristo kiuhalisia katika unabii wa Biblia wa patakatifu pa mbinguni. Shida iliyopo, watu wengi wanakazana damu ya Kalvari, damu ya Kalvari, lakini damu ya kunyunyiza na damu ya ukombozi hawaijui. Wanaimba there is power in the blood of the Lamb, lakini hata hiyo nguvu hawaijui. Ni dhambi kwa kwenda mbele. Naomba tusome fungu la maandiko kutoka katika Waebrania 12 mstari wa 22 hadi wa 24, ambapo anasema, bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni au Sioni, na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi, mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Unapozungumzia damu ya Kalvari, ile ni sawa na ile ya Habili, lakini tunachoongea hapa, damu ya kunyunyiza inenayo mema kuliko ile ya Habili ni damu ya Kristo, damu ya Mungu. Yaani damu ya Mungu na maana Roho wake Mtakatifu, self renouncing love, upendo wa kujikana nafsi. Tuingie kwenye upembuzi ya kinifu.
Waasisi wetu wa kwanza wa Waadventista walipata faraja na kutulia, yaani kushika nguvu, wakati walipochunguza maandiko. Walijikuta wakiwa na ujumbe waliokuwa wakiutoa kwa ulimwengu katika unabii wa Biblia. Siku za giza ambapo kila kitu kilionekana kuwa kibaya, walitilia shaka, walitazama mbinguni na kusema, Bwana, tafadhali usituache tudanganywe. Tafadhali utuokoe kutoka kwa nafsi zetu na hila za akili ya kibinadamu ya mwilini. Bwana, tunawezaje kujua kwamba hakika ungetaka tuhubiri ujumbe wa uhakika wa kurudi kwa Kristo? Yaani hicho ndicho kilikuwa kilio chao. Hata sasa hivi tunatakiwa kulia kuhusu upendo wa Mungu ni wa namna gani, kafara ya Kristo ni ya namna gani, ili tusije tukapotea. Kutafuta na kupokea unabii kwa imani ambao ulionekana kutabiri ujumbe wao na uzoefu wao na majaribu yao kulikuwa kwa waasisi hawa wa Adventista wa Kiprotestanti kunatia moyo sana. Kwa haraka, baadhi ya mifano ya unabii ambayo iliwaweka sawa. Unabii muhimu zaidi kuhusu wakati wa kutakaswa kwa patakatifu, yani Danieli 8:14. Hata nyakati za asubuhi 2300 ndipo patakatifu patakapo takaswa. Tetemeko kuu la ardhi, siku ya giza na nyota kuanguka zikionyesha wakati wa mwisho vilikuwa vimetabiriwa katika Ufunuo 6:12 na 13. Ujumbe wa kutoa unabii tena, kwamba imekupasa kutoa unabii tena wa ujumbe mtamu katika kusikia kwetu kwa mara ya kwanza, lakini mchungu katika tumbo, kama katika kutangaza kwa uchungu na kushikilia. Ufunuo 10:10 na 11. Ujumbe wa malaika wa kwanza na wa pili ukionyesha hali ya ulimwenguni pote ya ujumbe uliotumwa kutoka mbinguni, ukitangaza kufunguliwa kwa hukumu na pia kuleta kwenye nuru mfumo wa ulimwengu wa dini bandia. Ufunuo 14:6 hadi 8. Ujumbe wa kuweka maono kuwa wazi juu ya vibao au mabamba juu ya mbao na wakati wa kukawia wa Habakuki 2:2-3. Hatimaye unabii wa miaka 1335 wa Danieli 12:12. Ee Mwokozi wa thamani, kutabiri kwa unabii umuhimu wa mchakato wa Adventista hata kuonesha mwaka ambao walitarajia Kristo kurejea, yaani mwaka 1843, wakati ujumbe wa malaika wa kwanza ulipofikia kilele cha dunia nzima. Hivyo basi, Mungu hakika alitambua umuhimu wa mchakato wa Waadventista, mada ya ujumbe wake, umuhimu na asili ya kazi yake aliyoiweka na hata majira. Yaani, kwa neno la hakika la unabii na hali hii ya muhuri wa mbinguni iliwategemeza waasisi katika kazi yao takatifu ya kuendelea na ujumbe wao wenye nguvu wa kuogofya. Swali linaweza kuwa si sahihi tu, bali kuulizwa kwa kustaajabisha. Ikiwa ujumbe huu wa damu halisi ya Kristo iliyomwagika katika patakatifu pa mbinguni ni ujumbe wa kweli, hakika Mungu angejua jinsi itakavyokuwa ya kutisha na ya kuogofya kuwawekea wafuasi wake ujumbe wa namna hii katika siku hizi za mwisho. Umefungwa sana na wazo la sasa katika ulimwengu wote wa Kikristo, naam, Uadventista wa Kisabato wa sasa, yani mainline Christianity pamoja na usabato wa kisasa. Hii damu ya kunyunyiza, kutakaswa kwa patakatifu ni kitu ambacho wanadhani damu ya Kalvari, ile nyekundu ndiyo inatakasa patakatifu pa mbinguni. Bwana, tunajua hii ni kazi ya imani, hata imani kuu na yenye nguvu kadri tulivyobahatika kuishi katika siku za mwisho za mwishoni na kupokea ufunuo wa mwisho, yaani wa kutisha, ufunuo wa Yesu Kristo. Kwa hiyo je, ujumbe huu una umuhimu wa kutosha kwa Mungu na Yesu Kristo kutambua hasa ujumbe huu katika unabii wa Biblia? Ninaamini hakika ni swali la haki, Na nimemuuliza Mungu mwenyewe baada ya mara nyingi kupitia uzoefu wa waasisi wetu wa Kiadventista. Nina habari za ajabu za kushtua. Ujumbe huu umetabiriwa sio tu kuja, sio mahususi tu, bali pia kwamba hakika ni ufunuo wa mwisho wa Yesu Kristo. Kabla sijafika kwenye unabii mkuu ambao ni nanga yangu kimaandiko, kwani mimi mwenyewe hakika nahisi jukumu la kutisha la kubeba ujumbe mzito kama huu ambao ni wa kuogofya sana, kama kutabiri mvua wakati haikuwahi kunyesha kabla, na kujenga safina juu ya nchi kavu. Wanajenga meli wapi? Ziwani au baharini. Wewe unaenda kujenga meli nchi kavu, inahitaji kuwa na imani ya hali ya juu. Ndivyo kabla sijashiriki unabii mkuu, nitashiriki vidokezo vingine vichache vya kimaandiko kwa ujumbe huu kwanza, na ninaamini kuwa yote ni muhimu. Na tunapoleta ujumbe huu wa upendo, Mungu ni upendo, Mungu ni mwanga, Mungu ni nuru, Mungu hafikwi na mauti. Kusudi ni kuwavuta watu tujue kwamba Kristo ndiye aliyekuja kumdhihirisha. Agano Jipya, yani ahadi ya Agano Jipya la sheria iliyoandikwa mioyoni, ni ndani ya damu ya Kristo. Na tunaposema damu ya Kristo, maana yake ni Roho wake Mtakatifu. Vivyo hivyo pia kikombe baada ya chakula, akisema kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Kumbuka damu aliyoitoa kwa ajili ya kunyunyiza na kutakaswa. Tena tunaimba kwamba wimbi la damu ya Yesu. Wimbi la damu ya Yesu ni damu ya Kristo ya uungu, yani Roho Mtakatifu, inayomwagika kwa ajili yenu. Hili ni la maana kwa kuwa ahadi ya Agano Jipya bado haijatimizwa katika mabaki ya watu wa Mungu au masalio ya watu wa Mungu. Hili linakuja mwisho na kisha linafanyika. Ujumbe mkuu wa mwisho ambao utashuhudia dhidi ya wenye dhambi katika Sayuni na utakula nyama yao kama moto, unawakilishwa katika unabii kama ndege warukao katikati ya anga. Wanakula nyama na kunywa damu, na inaitwa kafara kuu juu ya milima ya Israeli. Kuzungumza juu ya huo, ingeonekana kuwa wale wanaoshiriki hii kafara upande huu wa rehema ni washirika wa karamu ya fahari juu ya Kristo, na hawa wanaitwa kwenye kafara au karamu yake ili kumshiriki Kristo kikamilifu zaidi kuliko hapo awali. Anasema, kusanyikeni mje, jikusanyeni pande zote kwa dhabihu yangu ninayotoa kwa ajili yenu, dhabihu kubwa juu ya milima ya Israeli, mpate kula nyama na kunywa damu. Anasema, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kunywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami ndani yake. Nyamazeni mbele za uso wa Bwana Mungu, kwa maana siku ya Bwana i karibu. Kwa maana Bwana ameweka tayari dhabihu, amewaalika wageni wake, na itakuwa katika siku ya dhabihu ya Bwana nitawaadhibu wakuu na wana wa mfalme na wote waliovaa mavazi ya kigeni. Katika ujumbe mkuu wa mwisho katika kazi ya kumaliza ya patakatifu, ninaona kwamba unabii unawakilisha jumbe zinazotoka patakatifu kama maji na damu, yaani kumwagwa kwa Roho wake Mtakatifu na ujumbe kuhusu damu yake halisi katika patakatifu pa mbinguni. Nachotaka ni kuchukua mawazo yako, achana na ile damu nyekundu, ile ni inanena mema kuliko hii ni ya mwanadamu, lakini ile damu nayotaka kurejesha kwayo inanena mema kuliko ile ya Habili, maana yake ni damu ya Mungu. Kristo alitoa mwili wake na alitoa damu yake ili kutuhuisha, ili kutuumba upya. Yaani pendo la Yesu Pendo la Kristo linamiminwa mioyoni mwetu na kiburi chetu kinayeyuka, nasi tunakuwa watu waadilifu, tunakuwa watu wema. Anasema baadaye akanileta tena hata mlangoni pa nyumba, na tazama, maji yalitoka chini ya kizingiti cha nyumba kuelekea mashariki, kwa maana sehemu ya mbele ya nyumba ilielekea upande wa mashariki, nayo maji yalishuka kutoka chini, kutoka upande wa kuume wa nyumba, upande wa kusini wa madhabahu. Na itakuwa katika siku hiyo ya kwamba milima itadondosha divai mpya, na vilima vitatiririka maziwa, na mito yote ya Yuda itatiririka maji, na chemchemi itatoka katika nyumba ya Bwana na kulinywesha bonde la Shitimu. Na muujiza wa kwanza wa Yesu katika karamu ya harusi ulikuwa kugeuza maji ambayo sote tunajua na kuyatarajia kuwa divai, ambayo ni ishara ya damu yake. Sawa. Sasa nitashiriki unabii mkuu wa ujumbe huu wa damu halisi mbinguni. Waebrania 12:22 hadi 27 anasema, bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi, mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Angalieni msimkatae yeye anenaye, maana ikiwa hawakuokoka wale waliomkataa yeye aliyewaonya juu ya nchi, zaidi sana hatutaokoka sisi tukijiepusha na yeye atuonyaye kutoka mbinguni, ambaye sauti yake iliitetemesha nchi wakati ule. Lakini sasa ameahidi akisema, mara moja tena nitaitetemesha si nchi tu, bali na mbingu pia. Lakini neno lile mara moja tena ladhihirisha kuhamishwa vile viwezavyo kutetemeshwa, kama vitu vilivyoumbwa, vitu visivyoweza kutetemeshwa vikae. Ningeweza tena kuelezea ufafanuzi wangu wa andiko hili la kina na unabii, lakini nimefanya hivyo katika machapisho mengine na nyakati nyingine. Ikiwa ungekubali, nitashiriki uwezo wa ufasiri wa mhubiri mwingine, ingawa si wa ushawishi wa Kisabato. Ikiwa mtu anasema ukweli kulingana na maandiko, mimi kwa neema ya Mungu niko tayari kukubali ukweli bila kujali jinsi unavyochagua kuja kwangu. Yaani mimi huwa nasema kwamba God is God. I don't care where it comes from, even though it comes from Egypt, provided it can help me to build the temple in Jerusalem, then I'm ready to use it. Kwamba dhahabu ni dhahabu, sijali natoka wapi. Kama itanisaidia kujenga hekalu katika Yerusalemu, niko tayari kuitumia. Kwa mfano, hili hubiri nitakalokuletea ni Baptist preacher miaka kadhaa iliyopita ambaye alielezea dhana sahihi kuhusu damu inayotutakasa, wimbi la damu ya Yesu, anaposema there is power in the blood of the Lamb. Lamb, kumbuka Yesu ameshakuwa mwanadamu, lakini mwana kondoo ni huko nyuma. Zifuatazo ni sehemu za mahubiri yaliyohubiriwa mwaka 1886 na sio mwingine ila Charles H. Spurgeon, mnenaji mzuri sana, na mahubiri haya yenye kichwa damu ya kunyunyizwa, the blood of sprinkling, ambamo anajenga andiko kwenye Waebrania 12:22 hadi 27. Imeainishwa kimaongozi katika hifadhi zake kama nambari 1888. Anasema Roho au Pepo Mtakatifu, yani Holy Ghost, anatuagiza kuingia patakatifu pa patakatifu kwa damu ya Yesu, damu ya Kristo au Roho wake Mtakatifu. Hakuna njia nyingine. Bila kuangazwa na Roho Mtakatifu huwezi kuingia katika patakatifu pa mbinguni.
Kulikuwa na matumizi mengine zaidi ya haya, lakini inaweza kutosha kuweka chini unyunyizaji wa damu kama una athari hizi, yaani uhifadhi, utoshelevu, utakaso, usafishaji na njia kwenda kwa Mungu. Haya yote yalifananishwa katika damu ya mafahali na mbuzi, lakini kwa hakika ilitimizwa katika kafara kuu ya Kristo. Kwa maelezo haya, natamani kuendea karibu na kifungu na kukitazama kwa uangalifu mkubwa, maana kwa akili yangu imejaa mafundisho pekee. Hebu Roho Mtakatifu atuongoze katika ukweli ambao umo humu kama hazina iliyofichwa shambani. Kwanza, damu ya kunyunyizwa ni kitovu cha udhihirisho wa kimungu chini ya Injili. Blood of sprinkling, damu ya kunyunyizwa, yani Roho Mtakatifu ndiyo damu ya kunyunyizwa na ndiyo aliyoingia nayo katika patakatifu pa mbinguni. Wacha kusema ile ya mwanadamu ile ilimwagika tu kwa ajili ya ukombozi. Chunguza nafasi yake ya ndani kabisa katika kifungu kilicho mbele yetu. Umejaliwa kwa sehemu kuu kuja kwanza kwenye mlima Sayuni, kupanda miinuko yake, kusimama juu ya kilele chake kitakatifu na kuingia katika mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni. Katika mitaa hiyo ya dhahabu inayozunguka patakatifu pa patakatifu, unaona kundi lisilohesabika la malaika. Ni maono gani ya utukufu! Lakini hupaswi kupumzika hapa, kwa maana mkutano mkuu, kusanyiko la sikukuu, kusanyiko takatifu la walioandikwa mbinguni linafanyika, na wote wako pale wakiwa wamevaa mavazi ya furaha, wakimzunguka Mungu wao na Bwana. Songa mbele kuelekea kwenye kiti chenyewe cha enzi ambapo ameketi mwamuzi wa wote, akiwa amezungukwa na zile roho takatifu ambazo zimefua mavazi yao, na kwa hiyo kusimama mbele ya kiti cha enzi cha Mungu katika ukamilifu. Hujafika mbali. Je, hukukubaliwa katikati kabisa ya ufunuo wote? Bado. Hatua nyingine zaidi inakuweka mahali ambapo Mwokozi wako mpatanishi anasimama na agano jipya au agano la milele. Sasa furaha yako imetimia, lakini una kitu kingine cha kutazama. Je, kuna nini kwenye patakatifu hapo pandani kabisa? Ni nini kilichofichwa katika patakatifu pa patakatifu? Je, ni kitu gani cha thamani na cha gharama kubwa kuliko vyote? Cha mwisho, cha mwisho kabisa, ufunuo mkuu wa Mungu, damu ya thamani ya Kristo, kama ya mwana kondoo asiye na ila wala doa, yaani damu ya kunyunyizwa, the blood of sprinkling au Roho Mtakatifu. Hii inakuja mwisho. Ni ukweli wa ndani kabisa wa maongozi ya neema ambayo tunaishi chini yake. Ndugu, tunapopanda mbinguni kwenyewe na kupita lango la lulu na kupita njia yetu kupitia majeshi yasiyohesabika ya malaika na kufika hata kwenye kiti cha enzi cha Mungu na kuona roho za wenye haki waliokamilika na kusikia wimbo wao mtakatifu, hatutakuwa tumevuka mvuto wa damu ya kunyunyizwa. Hapana, tutaiona pale ipo kweli zaidi kuliko mahali pengine popote pale. Nini unasema? Damu ya Yesu mbinguni ndiyo mahali patakatifu pa kidunia. Tunaambiwa palitakaswa kwa damu ya mafahali na mbuzi. Na Paulo anatuambia kwamba lakini vitu vya mbinguni vyenyewe kwa dhabihu zilizo bora kuliko hizi. Hapa duniani mafahali na mbinguni hata damu ya Abeli hapana, inazidi ile ya Abeli. Waibrania 9:23. Yesu alipoingia mara moja tu katika patakatifu, Aliingia kwa damu yake mwenyewe, akisha kupata ukombozi wa milele kwa ajili yetu. Ndivyo asemavyo mtume katika sura ya 9 ya waraka huu. Waache wale wanaozungumza kwa uzito juu ya damu ya thamani wasahihishe maoni yao kabla ya kuwa na hatia ya kukufuru, kwani ufunuo wa Mungu haujui kina cha chini kabisa. Huu ndio moyo wa kitovu cha yote. Udhihirisho wa Yesu chini ya Injili si ufunuo wa mpatanishi tu, bali hasa kafara yake. Muonekano wa Mungu, mwamuzi wa wote, maono ya majeshi ya malaika na roho zilizokamilika huongoza tu kwenye kafara hiyo ambayo ni chanzo na lengo la ushirika wote wa kweli kati ya Mungu na viumbe vyake. Hii ndiyo tabia ambayo Yesu huvaa katika patakatifu pa ndani kabisa, ambapo anajidhihirisha kwa uwazi zaidi kwa wale walio karibu naye. Anafanana na mwana kondoo aliyechinjwa. Hakuna kuona kwake yeye aliye kamili zaidi, mwenye utukufu zaidi, mkamilifu zaidi kuliko maono yake kama kafara kuu kwa ajili ya dhambi. Upatanisho wa Yesu ni mkusanyiko wa utukufu wa kimungu. Mafunuo mengine yote ya Mungu yamekamilika na kuimarishwa hapa. Hujafika kwenye jua la kati la mfumo mkuu wa kiroho wa neema hadi umefikia damu ya kunyunyizwa. Yaani kwa mateso yale ya Masihi ambayo sio kwa ajili yake mwenyewe, lakini yanakusudiwa kubeba juu ya wengine, kama vile matone yanaponyunyizwa yanatoa mvuto wao pale yanapoanguka. Isipokuwa mmejifunza kufurahi katika ile damu inayoondoa dhambi, damu inayoondoa dhambi. Hiyo nyekundu ni ya mwanadamu. Haya ni nyekundu mpaka kwenye dhambi kama itaondoka. Kwanza hata hiyo dhambi unaiona. Damu ya Kristo ni uzima wa Injili. Mbali na upatanisho, unaweza kujua ngozi, ukanda, ganda la Injili, lakini punje yake ya ndani hujaigundua. Kisha nakuomba uangalie kifungu na uone kwamba huku kunyunyizwa damu kama ilivyotajwa na Pepo Mtakatifu au Holy Ghost katika kifungu hiki ni sawa kabisa na Yesu mwenyewe. Isome kwa Yesu mjumbe wa Agano Jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Angalieni msimkatalie yeye asemaye. Yani ni kwa damu ya kunyunyizwa, the blood of sprinkling, ambapo emblem zake, ishara zake ni ile meza ya Bwana, kwamba hizo ni ishara tu, sio kitu halisi. Maanake ni damu ya Mungu. Mungu ni upendo, upendo wa kujikana nafsi, nuru ya nuru, mwanga wa mwanga. Ndiyo hiyo anataka ituangazie. Anasema ni damu inenayo, na kisha anaendelea kusema angalieni kwamba msimkatalie yeye asemaye. Hii ni zamu isiyotarajiwa sana ambayo inaweza tu kufafanuliwa kwa kudhani kuwa Yesu na damu ni sawa katika maoni ya mwandishi, kwa kile tunachoweza kuita umoja katika sarufi, katika kumweka kwake. Roho wa Mungu kwa makusudi anaweka wazi ukweli wa kushangaza kwamba kafara inalandana na Mwokozi. Tumekuja kwa Mwokozi, mjumbe wa Agano Jipya, na kwa damu ya kunyunyizwa isemayo, angalieni msimkatae. Yaani anasema angalieni kefu, mkikataa damu ya kunyunyizwa hii, mkakaa sijui eti msalaba, msalaba ule ni mti tu. Nitakuja kueleza kwamba kuna mapungufu gani. Wapendwa, hakuna Yesu ikiwa hakuna damu ya kunyunyizwa. Na siye jamani? Wapendwa, hakuna Yesu ikiwa hakuna damu ya kunyunyizwa. Hakuna Mwokozi ikiwa hakuna kafara. Watu wanataka vya ikulu, wanataka kwenda mbinguni bila kujua hii kafara ilitolewaje, bila kujua kwamba ikulu kuna gharama gani kufika.
Ninaliweka hili kwa uthabiti kwa sababu siku hizi jaribio linafanywa la kumweka nje Yesu mbali na msalaba wake na upatanisho. Anachukuliwa kuwa mwalimu mkuu wa maadili, roho ya kujitoa kafara, ambaye ataongoza njia katika marekebisho au matengenezo makubwa ya kimaadili, na kwa mvuto wake wa kusimamisha ufalme wenye mvuto wa maadili ulimwenguni. Imedokezwa hata kuwa ufalme huu haujawahi kupewa umashuhuri wa kutosha kwa sababu umefunikwa na msalaba wake. Lakini Yesu yuko wapi mbali na kafara yake? Hayupo ikiwa umeacha damu ya kunyunyizwa, ambayo ni damu ya kafara. Damu ya kafara, kuna ya kutukomboa na damu ya nini? Bila upatanisho hakuna mtu ambaye ni Mkristo, na Kristo ni Yesu. Ikiwa umeilarua damu ya kafara, umetoa moyo kutoka kwenye Injili ya Yesu Kristo na kuiba uzima wake. Ikiwa umeikanyaga damu ya kunyunyizwa na kuihesabu kuwa ni kitu cha kawaida badala ya kuiweka juu yako, juu ya kizingiti cha mlango na pande zote za mimo miwili ya pembeni yako, utakuwa umekosa kwa hofu kubwa. Waisraeli walipochinja yule kondoo, waliweka damu kwenye mimo na kwenye hii mimo ya mlango na juu, hawakuiweka chini, wasije wakaikanyaga damu ya Kristo na kuidharau, maana ilikuwa ni ishara. Lakini mimi, Mungu apishe mbali, nisione fahari ila msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa maana kwangu msalaba huo ni sawa na Yesu mwenyewe. Simjui Yesu ila yeye aliyekufa mwenye haki kwa ajili ya wasio haki. Unaweza kumtenga Yesu na damu kimwili, kwa kuwa kwa mchomo wa mkuki na majeraha yake mengine yote damu ilitolewa kutoka katika mwili wa Bwana wetu. Lakini kiroho hii damu ya kunyunyizwa na Yesu ambaye tunaishi naye havitenganishwi. Kwa kweli hivyo ni kitu kimoja na havigawanyiki, ni kitu kimoja. Na huwezi kumjua Yesu kweli au kumhubiri Yesu isipokuwa umhubiri kuwa amechinjwa kwa ajili ya dhambi. Huwezi kumwamini Yesu isipokuwa unamwamini kuwa anafanya amani kwa damu ya msalaba wake. Ikiwa umefanya kwa damu ya kunyunyiza, umefanya na Yesu kabisa. Hutaachana na utukufu wake wa upatanishi kama kafara yetu, wala hatuwezi kuja kwake ikiwa tutapuuza tabia hiyo. Je, haiko wazi katika kifungu kwamba Yesu na damu ya kunyunyizwa ni kitu kimoja? Alichounganisha Mungu, mtu yeyote asikitenganishe. Kumbuka haki hii kwa makini. Tatu, angalia kwamba damu hiyo ya kunyunyizwa inahusiana sana na Agano Jipya. Sishangai kwamba wale ambao wamelegea katika maoni yao ya upatanisho hawana lolote la heshima la kusema kuhusu maagano la kale au jipya. Fundisho la maagano ni mafuta ya kimungu, lakini hizi roho zinazosifia ubatili zinaathiri kwa kuidharau. Hii ni ya asili, kwa kuwa wanazungumza kidogo juu ya upatanisho. Kuna agano gani pasipo damu? Eti kuna agano gani pasipo damu? Ikiwa haitaidhinishwa, ikiwa hakuna kafara ya kuhakikisha, basi sio agano machoni pa Mungu au kwa wanadamu walio na nuru. Yaani, kama Kristo anataka kutuokoa na Kristo ni Mungu, lazima amwage damu yake na aingie nayo patakatifu, kwa sababu ndiyo damu ya kunyunyiza, damu ya kutupatanisha. Lakini enyi wapendwa, nyinyi mnaomjua Bwana wenu na kufuata kumjua zaidi, kwenu ahadi ya ahadi ni urithi wa furaha, na upatanisho wake ni wa thamani zaidi kama uthibitisho wake. Kwetu sisi mauti ya kafara Ya Bwana wetu si fundisho bali ni ujuzi, si chipukizi la fundisho la Kikristo bali kiini na mafuta yake. Kwetu sisi Yesu katika upatanisho wake ni Alfa na Omega, ndani yake agano huanza na kukamilika. Unaona jinsi ilivyothibitishwa na damu. Ikiwa ni agano la mwanadamu likithibitishwa litasimama, bali hili ni agano la Mungu lililothibitishwa kwa ahadi na viapo na damu, nalo linasimama milele na milele. Unasikia huko jamani? Lazima ujifunze kutofautisha damu ya mwanadamu na damu ya Mungu. Mungu ni roho, kwa hiyo damu yake ni Roho Mtakatifu, na hatuna roho mbili, ni roho moja wa milele. Kila muumini anapendezwa sana na agano hilo, kama vile Ibrahim baba wa waaminio, kwa maana agano lilifanyika na Ibrahim na uzao wake wa kiroho, na katika Kristo inathibitishwa kwa uzao huo milele kwa damu yake ya thamani sana. Hilo pia linaonekana vya kutosha katika maandishi, usishindwe kulizingatia vizuri. Lakini nne, nataka utambue kwamba kulingana na fungu, damu ni sauti ya kipindi kipya. Angalia kwamba pale Sinai kulikuwa na sauti ya tarumbeta na sauti ya maneno, sauti ambayo wale walioisikia walisihi kwamba lile neno lisisemwe kwao tena. Kwa hiyo tazama chini ya kipindi kipya cha enzi kwa ajili ya sauti, na humjui yeyote mpaka ufikie kitu cha mwisho katika orodha, na hapo uone damu ya kunyunyizwa inenayo. Hapa basi ni sauti ya Injili, si sauti ya tarumbeta, wala si sauti ya maneno yanayonenwa kwa utukufu wa kutisha, lakini damu inanena, na kwa hakika hakuna sauti zaidi ya kutoboa, yenye nguvu zaidi, yenye kushinda zaidi. Mungu alisikia sauti ya damu ya Abeli na akamtembelea Kaini kwa adhabu ya haki kwa kumuua ndugu yake. Na damu ya thamani ya Yesu Kristo mwana wa Mungu inalia masikioni mwa Mungu kwa sauti ambayo husikika daima. Je, inawezaje kufikiriwa kwamba Bwana Mungu anapaswa kuwa kiziwi kwa kilio cha kafara ya mwanawe? Tazama, zama hizi nyingi damu imelia, wasamehe, wasamehe, wapokee, watoe wasishuke shimoni, kwani nimepata fidia. Damu ya kunyunyizwa ina sauti ya maelekezo kwetu, hata kama ina sauti ya maombolezo kwa Mungu. Inatulilia, ona ubaya wa dhambi. Tazama jinsi Mungu anavyoipenda haki. Tazama jinsi anavyowapenda wanadamu. Tazama jinsi isivyowezekana kwako kuepuka adhabu ya dhambi isipokuwa kwa kafara hii kuu ambayo upendo na haki ya Mungu vinaonekana sawa. Tazama jinsi Yehova hakumwachilia mwana wake mwenyewe, lakini alimtoa kwa hiari kwa ajili yetu sisi sote. Kuna sauti gani katika upatanisho? Sauti inayosihi utakatifu na upendo, haki na neema, ukweli na huruma. Angalieni msimkatalie yeye asemaye. Je, husikii? Ukiondoa damu ya kunyunyizwa kutoka kwenye Injili, umeinyamazisha. Haina sauti ikiwa hii itatoweka. Lo, wanasema Injili imepoteza nguvu zake. Ajabu gani wakati wameifanya kuwa Injili bubu? Je, itakuwaje na uwezo wakati wanaondoa yale ambayo ni maisha yake na usemi? Isipokuwa mhubiri anazidi kuhubiri damu hii na kuinyunyiza kwa fundisho la imani, mafundisho yake hayana sauti ya kuamsha wazembe au kuwachangamsha walio na wasiwasi. Iwapo itatokea siku za huzuni ambapo mimbari zetu zote zitakuwa zimejaa mawazo ya kisasa na fundisho la kale la kafara mbadala litalipuka, Basi hapatakuwa na neno la faraja kwa wenye hatia au matumaini kwa waliokata tamaa. Zile noti za fedha zitanyamazishwa milele ambazo sasa zinawafariji walio hai na kuwatia moyo wanaokufa. Pepo bubu atamiliki ulimwengu huu wenye huzuni, na hakuna sauti ya furaha itakayovunja ukimya tupu wa kukata tamaa. Injili inanena kwa njia ya upatanisho kwa ajili ya dhambi, na kama hiyo ikikataliwa, haisemi tena. Wale wasiohubiri upatanisho wanaonesha injili bubu na isiyo na maana, ina kinywa lakini haisemi. Wale wafanyao hivyo ni kama sanamu zao. Ngoja nikusogeze karibu zaidi na maandishi. Angalia kwamba sauti hii inafanana na sauti ya Bwana Yesu, maana imewekwa hivyo. Damu ya kunyunyizwa isemayo, angalieni msimkatae yeye asemaye. Vyovyote fundisho la kafara ya Yesu liwe, ndilo fundisho kuu la Yesu mwenyewe. Ni vyema kutambua kwamba sauti iliyonena kutoka Sinai pia ilikuwa ni sauti ya Kristo. Ni Yesu ambaye alitoa sheria hiyo ambayo adhabu yake yeye mwenyewe alipaswa kuistahimili. Aliyeisema katikati ya tufani alikuwa ni Yesu. Zingatia tangazo hilo. Sauti ya nani wakati huo iliitikisa dunia? Kila unaposikia Injili, sauti ya damu ya thamani ni sauti ya Yesu mwenyewe, sauti ya yeye aliyeitikisa dunia pale Sinai. Sauti hiyo hiyo itatikisa mara kwa mara, si dunia tu, bali pia mbingu. Kuna sauti iliyoje katika damu ya kunyunyizwa, kwani kwa hakika ni sauti ya mwana wa milele wa Mungu ambaye huumba na kuharibu. Je, ungeniomba ninyamazishe fundisho la damu ya kunyunyizwa? Je, kuna yeyote kati yenu anayeweza kujaribu tendo la kutisha hivyo? Ndiyo maana mimi asubuhi na jioni nasema kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine, incarnation sacrifice, ni sauti ya damu, na kusudi kuu ni kuacha dhambi. Je, tutalaumiwa ikiwa tutaendelea kutangaza ujumbe wa damu ya Yesu uliotumwa mbinguni? Je, tuzungumze kwa kupumua kwa sababu mtu fulani aliyeathiriwa hutetemeka kwa sauti ya neno na damu? Kwa sauti ya neno, si ndio? Damu. Unaposikia kafara, kafara kuzaliwa katika sura nyingine, je, unashituka? Nasema hivyo kwa sababu pasipo kafara, pasipo kumwaga damu, hakuna wokovu. Au baadhi ya waasi waliozoezwa kwa mawazo ya kizamani ya kujitolea. Hubiri mambo ya afya, hubiri kuja kwa Yesu, lakini usitaje damu, usitaje kafara. Kafara jamani, damu ya Kristo inahitaji kututakasa, na hiyo lazima tuimbe usiku na mchana. La, kwa hakika hivi karibuni tutakata ulimi wetu kuliko kuacha kusema juu ya damu ya thamani ya Yesu Kristo. Kwangu mimi hakuna jambo linalofaa kufikiria au kuhubiri juu yake ila ukweli huu mkuu ambao ni mwanzo na mwisho wa mfumo mzima wa Kikristo, yaani kwamba Mungu alimtoa mwana wake afe ili watenda dhambi wapate kuishi. Anakufa mahali petu, na sisi ambao tulistahili kufa tunaachwa huru. Hii ni sauti ya damu tu, bali hii si sauti ya damu tu, bali ni sauti ya Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe. Ndivyo linavyosema andiko, na ni nani anayeweza kulipinga? Damu ya Yesu mbinguni, damu ya mwana kondoo wa Mungu iliyotolewa mbinguni. Yesu bado anamwaga damu yake takatifu. Yesu ananyunyiza damu yake iliyomwagika katika patakatifu pa mbinguni, na lengo tuache dhambi ili atutakase. Je, maandiko ya Ellen G. White yanasema nini kuhusu Yesu kuhudumu damu yake takatifu katika patakatifu pa mbinguni?
Waadventista wa Sabato, fundisho la patakatifu linahitaji damu halisi katika patakatifu halisi pa mbinguni. Hapa pa duniani palikuwa ni mfano tu, lakini mbinguni ndio halisi ambako bado kuna mwana kondoo wa thamani kama amechinjwa. Hii ni kujibu maelezo yafuatayo yanayopatikana katika kitabu Seventh Day Adventist Belief, an Exposition of 27 Basic Beliefs. Fundisho la mambo ya mwisho, sura ya 23. Huduma ya Kristo katika patakatifu pa mbinguni. Wakati Yesu mwana kondoo wa Mungu anapolia imekwisha, anakufa kwa ajili ya dhambi za ulimwengu. Kivuli kimekutana kitu halisi. Tukio lile lile ambalo huduma za hekalu zimeelekeza kwa karne nyingi limetokea. Mwokozi amekamilisha kafara yake ya upatanisho, na kwa sababu ishara imekutana uhalisia, taratibu zinazoonyesha kafara hii zimeondolewa. Kwa hiyo pazia linapasuka, kisu kinaanguka, mwanakondoo anaponyoka. Lakini kuna mengi zaidi kwenye historia ya wokovu, inakwenda zaidi ya msalaba. Ufufuo wa Yesu na kupaa kwake huelekeza usikivu wetu kwenye patakatifu pa mbinguni, ambapo si mwanakondoo tena, anahudumu kama kuhani. Kafara ya mara moja kwa yote imetolewa, Waebrania 9:28. Sasa anafanya kupatikana kwa manufaa yote ya kafara hii ya upatanisho. Ukurasa wa 313 italiki na pigilia mstari zimeongezwa. Sasa hapa anaposema kwamba yani manufaa yote ya kafara yanapatikana, yani ule urithi aliyomwachia Baba sasa hivi baada ya kushinda hapa duniani, sasa wavishe vazi la thamani wote watakaoniamini. Madai haya kwamba Yesu si mwanakondoo tena mbinguni kama ilivyoelezwa hapo juu katika Seventh Day Adventist Belief, kimsingi sikubaliani nayo, kwa sababu katika kitabu cha Ufunuo Yohana anamwona Yesu katika hekalu lake mbinguni kama mwanakondoo, kama aliyechinjwa. Ufunuo 5:6. Tafadhali soma yafuatayo kulingana na maandishi ya Ellen G. White. Kivuli cha damu iliyomwagwa ya mwana kondoo na mbuzi unakutana kitu halisi chake katika patakatifu pa mbinguni, ambapo Yesu bado anamwaga damu yake takatifu, damu ya kunyunyizwa, the blood of sprinkling, yani Roho wake Mtakatifu. Tazama namba 1, kivuli. Dhambi mpya zilizoungamwa juu ya kafara ya binafsi, yani maandishi ya Ellen G. White yanaonekana kuashiria kwamba kafara ya Kristo msalabani ilikuwa kafara ya kishirika, corporate sacrifice kwa wanadamu wote, ili kutupa rehema ya pili ambayo ingehitaji matoleo binafsi bado kuwasilishwa kama vile katika hema ya kidunia. Tazama viungo hapa chini kwa nukuu zaidi za Ellen G. White na utafiti juu ya hii na zaidi. Kitu halisi mbinguni, mjumbe wa Mungu anasema, nitazichukua dhambi zako. Kristo anafanya nini mbinguni? Anatuombea kwa kazi yake. Kizingiti cha mbinguni kinaangazwa kwa utukufu wa Mungu ambao utaangaza kila nafsi itakayofungua madirisha ya Roho kuelekea mbinguni, kama vile maombi ya wale walio wanyofu na waliotubu yanapopaa mbinguni. Kristo anasema kwa Baba, nitazichukua dhambi zao, waache wasimame mbele yako bila hatia. Anapochukua dhambi zao kutoka kwao, anaijaza mioyo yao nuru tukufu ya ukweli na upendo. Ellen G. White, manuscript ya 28 ya mwaka 1901, SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 930 aya 16. Kama vile zamani dhambi za watu zilivyowekwa kwa imani juu ya kafara ya dhambi na kwa damu yake kuhamishwa kwa mfano hadi patakatifu pa kidunia, vivyo hivyo katika Agano Jipya dhambi za mtu anayetubu huwekwa kwa imani juu ya Kristo na kuhamishwa kwa kweli hadi patakatifu pa mbinguni. The Great Controversy ukurasa 421 aya 3.
Kivuli, kafara ya matoleo inauawa na damu yake kumwagika, ikiashiria na kuchukua nafasi ya mauti ya mtu mwenye dhambi. Kitu halisi mbinguni. Maandiko ya Ellen G. White yanaonekana kuonyesha kwamba mauti ya Yesu msalabani ilikuwa mauti yake pekee, lakini baadaye mbinguni bado anamwaga damu yake katika huduma hii inayoendelea kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Mjumbe wa Mungu hapa anasema mwamba ambao ulipigwa kwa amri ya Mungu ukayatoa maji yake ya uzima ulikuwa ishara ya Kristo aliyepigwa na kuchubuliwa ili kwa damu yake chemchemi iweze kutayarishwa kwa ajili ya wokovu wa mwanadamu anayeangamia. Kama vile mwamba ulivyopigwa mara moja, vivyo hivyo Kristo alipaswa kutolewa kafara mara moja, azichukue dhambi za wengine. Lakini Musa alipopiga ule mwamba mara mbili kule Kadeshi, ile ishara nzuri ya Kristo iliharibiwa. Mwokozi wetu hakupaswa kutolewa kafara mara ya pili kama vile toleo kuu lililotolewa, lakini mara moja tu. Ni muhimu tu kwa wale wanaotafuta baraka za neema yake kuuliza katika jina la Yesu, yaani kumimina matakwa ya moyo katika maombi ya toba. Sala kama hiyo italeta mbele za Bwana wa majeshi sauti za Yesu, na kisha itabubujika tena ile damu yenye kutoa uzima inayoashiriwa na kutiririka kwa maji ya uzima kwa ajili ya Israeli yenye kiu. Signs of the Times, Oktoba 7, 1880, aya ya 2. Watoto wa Bwana, jinsi gani ahadi ilivyo ya thamani, jinsi gani upatanisho wa Mwokozi kwa ajili ya hatia yetu ulivyokamilika. Mkombozi kwa moyo wa upendo usiobadilika angali anamwaga damu yake takatifu kwa niaba ya mwenye dhambi. Twende kwenye kivuli. Dhambi za mdhambi anayetubu huhamishwa kwenye hema kwa damu ya kafara. Kitu halisi mbinguni. Kama vile zamani dhambi za watu zilivyowekwa kwa imani juu ya kafara ya dhambi na kwa damu yake kuhamishwa kwa mfano hadi patakatifu pa kidunia, vivyo hivyo katika Agano Jipya dhambi za mtu anayetubu huwekwa kwa imani juu ya Kristo na kuhamishwa kwa kweli hadi patakatifu pa mbinguni. The Great Controversy, kurasa 421 aya 3. Kama vile dhambi za watu zilivyokuwa zikihamishwa zamani kwa mfano hadi patakatifu pa kidunia kwa damu ya kafara ya dhambi, ndivyo dhambi zetu kwa kweli zinavyohamishwa kwenye patakatifu pa mbinguni kwa damu ya Kristo. Naposema damu ya Kristo, ile ya msalabani ile ni ya kutukomboa. Damu yake mwenyewe, damu ya Mungu, Roho Mtakatifu. The Spirit of Prophecy Volume 1 kurasa 266 aya ya kwanza. Namba 4, twende kwenye kivuli tena. Dhambi za mwenye kutubu hutulia patakatifu mpaka zifutwe katika siku ya upatanisho. Kitu halisi mbinguni. Na kama vile utakaso wa kivuli wa watu wa kidunia ulivyokamilishwa kwa kuondolewa kwa dhambi ambazo kwazo zilitia unajisi, vivyo hivyo utakaso halisi wa zile za mbinguni utatimizwa kwa kuondolewa au kufutwa kwa dhambi ambazo zimerekodiwa hapo. Hili linahitaji uchunguzi wa vitabu vya kumbukumbu ili kubainisha ni nani kupitia toba ya dhambi na imani katika Kristo wanastahili kupata faida za upatanisho wake. Utakaso wa patakatifu kwa hiyo unahusisha kazi ya hukumu ya upelelezi au investigative judgment. Kazi hii lazima ifanywe kabla ya kuja kwa Kristo kuwakomboa watu wake, kwa maana ajapo ana thawabu yake kumlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Ufunuo 22:12. The Spirit of Prophecy Volume 1 kurasa 266 aya ya kwanza. Damu ya Kristo wakati ambapo ilikuwa ni kumwachilia mwenye dhambi aliyetubu kutokana na hukumu ya sheria, haikuwa kufuta dhambi. Ingesimama kwenye kumbukumbu katika patakatifu mpaka upatanisho wa mwisho. Kwa hiyo katika kivuli damu ya kafara ya dhambi Iliondoa dhambi kutoka kwa mwenye kutubu, lakini ilikaa katika patakatifu mpaka siku ya upatanisho. Na tuko katika siku ya upatanisho. Patriarchs and Prophets ukurasa wa 357 aya ya 5. Katika siku kuu ya ujira ya mwisho wafu watahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. Ufunuo 20:12. Kisha kwa nguvu ya damu ya upatanisho ya Kristo, dhambi za wote wanaotubu kweli zitafutwa kutoka katika vitabu vya mbinguni. Damu inayofuta hizo dhambi ni Roho Mtakatifu. Hivyo patakatifu patakuwa huru au kutakaswa kutoka katika kumbukumbu ya dhambi. Katika kivuli, kazi hii kuu ya upatanisho au kufuta dhambi iliwakilishwa na huduma za siku kuu ya upatanisho, yani utakaso wa patakatifu pa kidunia ambao ulikamilishwa kwa kuondolewa kwa nguvu ya damu ya matoleo ya dhambi, kwa dhambi ambayo kwayo ilikuwa imetia unajisi. Hii inapatikana katika Patriarchs and Prophets ukurasa wa 357 aya ya 6. Yaani ninachotaka kuwasihi jamani ni kwamba hebu tufikie hatua tuweze kutofautisha kati ya patakatifu pa duniani na patakatifu pa mbinguni, kwamba kule mbinguni damu inenayo mema kuliko ya Habili ndiyo inafanya nini? Ndiyo inayopatakasa. Sasa wewe usije ukakimbia kimbia mbio kwamba mimi bwana naona kwamba sijui kwamba mimi naona damu ya Kalvari, unemba damu ya Kalvari msalaba. Lazima uone kwamba kuna viashiria, kuna ishara, kuna kivuli na kuna kitu halisi. Hapa tulipo tunaongea juu ya damu halisi. Damu halisi sio ya nani? Sio ya kwamba eti kwamba mtu anasema damu halisi bwana ni nini? Ni ile ya Kalvari, damu ya Kalvari. Bwana, damu ya Kalvari sawa, lakini damu inayoongewa hapa ni zaidi ya hiyo ya Kalvari. Na damu zaidi ya Kalvari maana yake ni kwamba ni damu ya Mungu mwenyewe. Tuko pamoja jamani? Hapa ndipo mwisho wa somo la juu ya damu, na bado nitaleta hata mara, nadhani nitaleta mara mbili kuonyesha kwamba pale mbinguni kinachotakasa mbinguni ni nini? Ni damu ya Kristo. Na je, mbinguni kuna dhambi? Hasha. Kinacholengwa ni patakatifu pa patakatifu, yani pa moyo wangu, yani moyo wangu. Kristo anapohudumu huko, moyo wangu uweze kutakaswa, uache dhambi, pendo la Yesu likapate kutawala. Ndiyo kusudi la Injili, ndiyo kusudi la damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Twende kwenye hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Wewe mwenyewe hujui kilio kikuu ni nini, ujumbe ni nini, yaani utaenda kushabikia tu eti na wewe unapeleka, kumbe hakuna kitu chochote. Shida inayowakumba wanadamu ni kwamba mtu amepotea, ila hajui kwamba amepotea. Anaona watu ambao wako kwenye msafara wanatafuta watu waliopotea, na anajiunga kwenye msafara wa kutafuta waliopotea, na inakuwa kazi ngumu. Kwa hiyo lazima ujue ujumbe ili ujue jinsi ya kutoa, vinginevyo utakaa kusema na mimi nahubiri ujumbe wa kilio kikuu. Kilio kikuu bana kina maana yake. Anasema shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism ukurasa wa 230. Kazi yetu sasa ni kuamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana na kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa, watu wakubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo njama za hali ya juu za mamlaka za giza, lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staha ziliazo amani amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 kurasa 441 ya Desemba 23, 1897. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache, huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna vitabu ambavyo vitasaidia. Pambano Kuu kati ya Mema na Mabaya, Ellen G. White, kitabu cha uinjilisti, shilingi 12,000. Neno alifanyika mwili, uungu, Roho Mtakatifu na gharama kubwa ya wokovu wetu. Damu ya kunyunyizwa, Roho Mtakatifu, Holy Ghost, kwa sababu alishaachilia, ndiyo gharama kubwa ya wokovu wetu. Alifanya nafsi yake kwa kafara kwa dhambi. Maana yake nafsi yake Roho Mtakatifu ndiyo inayofanya kazi kutakasa kila anayeamini. Bila damu ya Kristo, yaani Roho wake Mtakatifu, hakuna asubuhi. 8,000. Machukizo ya Omega na historia ya kanisa, shilingi 20,000. Omega ya uasi wa kuogofya kwa Adventista 16,000. Juu ya mwamba huu, kufungua kwa historia ya kanisa la Mungu 6,000. Na iwe nuru, historia ya Biblia ya kutengana 6,000. Badiliko la kupokea utatu kwa Adventista 6,000. Shirika la kanisa la Mungu, nyumba iliyojengwa mwambani 6,000. Na bado kuna vitabu vingine viwili ambavyo vinatoka hivi karibuni. Sehemu ya kwanza ni kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine, sehemu ya pili ni ya uungu. Sijui vitauzwa shilingi ngapi, lakini vinatoa utusitusi na giza juu ya kuelewa kafara ikoje na kujua kuna nafsi ngapi katika uungu. Na vile vile kuna vingine vimeshaanza kuandaliwa kwa ajili ya agano la milele. Vitabu vinaeleza historia ya kanisa la Adventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na Shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma vitabu hivi ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA ilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Wito. Naliona kwamba kazi ya haraka ambayo Mungu alikuwa anafanya duniani hivi karibuni ingefupishwa katika haki, na kwamba wajumbe wa haraka lazima waharakishe. Je, wote ni wajumbe? Hasha, hasha. Wajumbe wa Mungu wana ujumbe. Present Truth, Aprili 1, 1850, aya ya 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Bank. Jina la akaunti ni SBRR. Namba za akaunti, shilingi na dola ndio hizo zinapita kwenye skrini. Mitandao ya kipesa, M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa ndio hiyo inapita kwenye skrini. Karibuni tena kesho kunako majalia, tuendelee na somo la 416. Naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tumepiga magoti mbele yako tukiliitia jina lako takatifu na kuomba ya kwamba hebu utusaidie, utuangazie nuru yako tukaweze kupambanua juu ya damu ya mwanao iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi, kwa ajili ya utakaso, kwa ajili ya kunyunyizwa. Na vile vile tukaweza kubainisha kwamba damu ambayo ilimwagika kwa ajili ya kutunyunyiza, kwa ajili ya kututakasa, iko tofauti na damu ya Kalvari ambayo ilimwagika kwa ajili ya kutukomboa. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo?
Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.